Wasaa chakula cha ubongo ndio huu. Na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, ndugu yangu mpendwa, rafiki yangu mpendwa, karibu nikusogezee njia 24 za kuzuia watoto wetu wa kiume kuwa mashoga. Naam, hizi ni njia ama nondo tofauti takribani 24. Kama utazifuatisha itakusaidia kuzuia mwanao, nduguyo wa kiume kuwa shoga. Kifupi niseme hizi ni njia 24 za kuzuia watoto wetu wa kiume kuwa mashoga. Mimi ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Napatikana hivyo hivyo katika mitandao ya kijamii. Ni search tu Dastan Fredi Kamala. Karibu sana chakula cha ubongo kwa siku ya leo. Naam, ni njia 24 za kuzuia watoto wetu wa kiume kuwa mashoga. Kwa sasa ushoga unakuja kwa kasi sana. Wahanga wakubwa ni watoto wetu wa kiume. Ndiyo, kwa sasa ushoga unakuja kwa kasi sana na wanaotaabika, waathirika ni watoto wetu wa kiume. Hivi wajua kwa nini kwa sasa ushoga umeshamiri? Ni kwa sababu tumewatelekeza watoto wa kiume. Nguvu nyingi tumeelekeza kwa watoto wa kike. Kuwainua watoto wa kike ni jambo zuri sana. Naam, kumuinua mtoto wa kike ni jambo bora sana. Ila itafaa nini kama tutakuwa na jamii ya wanawake imara, wanawake bora, bila ya uwepo wa wanaume imara, uwepo wa wanaume bora? Itasaidia nini jamii yetu ikisheheni wanawake bora, wanawake imara, huku tukiwa na wanaume goigoi, wanaume mashoga? Itakuwaje? Hivyo ni vyema kama twamuinua mtoto wa kike, ni vyema pia tukamuinua mtoto wa kiume. Kama twamlinda mtoto wa kike, ni vyema pia tukamlinda mtoto wa kiume. Nikwambie, wanaume kama mademu ni hasara kwa jamii. Naam, wanaume kama mademu ni hasara kwa jamii. Leo hii kuna watoto wa kiume ukiwaangalia unabaki kuona aibu mwenyewe uliyewatazama. Wenyewe hawana noma, wenyewe hawaoni haya kabisa. Mashoga wanaume goigoi hawajulikani kirahisi, japokuwa hivi sasa wengi wanajiachia. Ni ngumu kujua kama ni wanaume au wanawake, kuanzia kusema kwao, kuvaa kwao na kutembea kwao. Yaani kifupi, wamepoteza wanaume, wamekuwa mashoga. Hawa sio riziki tena, hawa ni laana ya ukoo na jamii. Na nikwambie tu, hapa tunacheza na hasira ya Mungu. Naam, tunapoacha jamii yetu kusheheni mashoga, tunacheza na hasira ya Mungu. Kumbuka, ushoga ni laana iliyosababisha Mungu akateketeza miji ya Sodoma na Gomora. Omba sana laana hii isiingie kwenye ukoo wako. Nikwambie, kama utakubali laana hii ya ushoga ikaingia katika ukoo wako, mtateketea kama senene. Ushoga ni matokeo ya kuparamia tamaduni za kuja. Tunaita wenyewe haki sawa. Kwa sasa wanawake wanapambana kuwa kama wanaume na wanaume wanapambana kuwa wanawake. Hii ni mbaya, hii ni hatari, twaita haki sawa. Tumeacha malezi ya Kiafrika, tumeacha malezi yale ambayo dingi akiingia nyumbani wote mlifeel uwepo wa mwanaume ndani ya nyumba. Naam, tumeacha yale malezi ambayo baba akiingia nyumbani nyumba nzima ilifeel mwanaume kaingia, mwamba kaingia, mkuu wa familia kaingia. Ila kwa sasa familia iko nyumbani, baba akiingia watu hawafeel kama kaingia mwanaume, wanahisi kaingia tu mwanamke mwenzao. Hii ni hatari. Tumeacha yale malezi ambayo mama alionekana mama wa shoka. Tumeacha malezi ambayo ukikosea tu jicho la mama lilitosha kukurekebisha tabia yako. Unapokosea miaka ile ya zamani, mama akikukata jicho tu, wewe mwenyewe utajua kwamba hapa nimekosea mahali, ni vyema nijirekebishe. Ndiyo, kuna jicho la mama wa zamani, akikuangalia tu unajua tayari nimekwisha, ngoja wageni watoke nitakiona. Siku hizi uzungu mwingi, udadi mwingi, hakuna bakora tena, hakuna tena jicho kali la mama. Kuanzia baba hadi mtoto wanaangalia tamthilia, wamevaa nguo za kulalia tu sebuleni. Ndiyo, kuanzia baba hadi watoto wanaangalia tamthilia sebuleni, wamevaa vibukta, wamevaa vinguo vya kulalia. Mtoto wa kike anatoka kuoga, anapita mbele ya baba yake, amevaa kikanga tu kimoja. Hii ni hatari. Malezi ya kizungu yanaharibu jamii yetu bora ya Kiafrika. Sasa sikiliza nikwambie mzee mwenzangu, familia yako ikiwa mbovu unachekwa wewe, sio mkeo. Naam, sikiliza nikwambie baba wa familia, familia yako ikiwa mbovu unachekwa wewe na sio mkeo. Watasema huyu shoga si mtoto wa mzee fulani huyu? Hawasemi huyu shoga ni mtoto wa mke fulani. Watasema huyu shoga ni mtoto wa mzee fulani. Wewe baba, wewe mzee ndiye ambaye unachekwa. Kingine nikwambie tu, haki sawa ni nzuri mno. Naam, haki sawa ni nzuri mno, ila mwiko kuingia ndani kwako. Usiruhusu haki sawa ndani ya nyumba yako. Utaharibu watoto wako, hasa wa kiume utawaharibu. Mambo ya haki sawa ni huko serikalini na mitaani. Usikubali kupangiwa katika familia yako, katika nyumba yako. Haki sawa iishie serikalini huko na mitaani. Ndani ya nyumba yako mambo ya haki sawa yakae pembeni. Hii nakupa baba wa familia, nakupa mzee mwenzangu. Ukiizingatia utakuja hapa kunishukuru siku moja. Nikwambie, dingi lazima uwe kauzu. Naam, baba lazima uwe kauzu. Baba usizoeleke hovyo. Hata ukiugua usilegelegee mno mpaka watoto wa kiume wakajua. Wako baadhi ya kina baba wakiumwa kidogo tu lonyo lonyo wanalegea mno, fulu kudeka. Yaani familia nzima, mama, watoto wote wako roho juu vile ambavyo baba anadeka kwa sababu wanaumwa. Ndiyo, wako baadhi ya madingi wakiugua malaria tu wanalia, nyumba nzima baba analia kisa anaumwa malaria. Yaani baba mtu mzima, mkuu wa familia, anaogopa sindano. Hii ni hatari. Baba unaogopa sindano, baba unaogopa kumeza dawa, tena wafanya hivyo mbele ya mtoto wako wa kiume. Unamjengaje huyu? Kesho atakuwaje huyu? Inakuwaje leo mtoto wako wa kiume alelewe kama wa kike kisa tu haki sawa, na baba upo? Naam, mtoto wa kiume analelewa sawa sawa kama mtoto wa kike kisa haki sawa, baba upo, watazama tu. Nikwambie, swala hata hawe na njaa vipi, hawezi kula nyama. Yote kwa yote, karibu nikusogezee dozi 24 ama njia 24 ama nondo 24. Nondo hizi 24 uanzishie watoto wako wa kiume hapo nyumbani, uone kama utakosa riziki. Naam, ukiwa na watoto wa kiume imara, shupavu, hautakosa riziki. Ukiwa na watoto wa kiume goigoi, mashoga hapo nyumbani, hauwezi kupata riziki. Mtoto shoga sio riziki tena. Binafsi nimeweza kubaini njia kadhaa ambazo kama tukizifuatisha kwa pamoja zitaweza kusaidia watoto wetu wa kiume kutokuwa mashoga. Njia ya kwanza, mwanao wa kiume akija nyumbani akasema kuna msichana anamsumbua sumbua kila siku, anasema anampenda, mchape viboko vingi mno.
Dozi ya pili, mfundishe mtoto wako wa kiume mfumo dume, japokuwa dunia haiupendi. Mwambie yeye ni mtawala popote alipo, popote aendapo, mwambie yeye ni mtawala. Mfumo dume ni mpango wa Mungu, maana hata vitabu vitakatifu vinautukuza. Njia ya pili, mfundishe mtoto wako wa kiume mfumo dume, japokuwa dunia haiupendi, inaulaani mfumo dume, lakini kwambie, mfundishe mwanao, mwambie mwanao wa kiume popote aendapo, yeye ni mtawala. Mfumo dume ni mpango wa Mungu, maana hata vitabu vitakatifu, Biblia takatifu, Koran tukufu vinautukuza mfumo dume. Iweje wewe mwenzangu na mie useme ni mfumo mbaya? Ni mfumo mzuri hasa kwa mwanao wa kiume. Mfundishe huo, itamfanya ajiamini popote pale alipo, itamfanya asikubali kuchezewa chezewa, kuchukuliwa poa. Dozi ya tatu, msisitize mwanao ajue yeye ni wa kiume na aachane na michezo ya kike. Naam, msisitize mwanao, mfundishe, mwambie yeye ni wa kiume na aache michezo ya kike. Ukimuona anachezea chezea mambo ya kike ya kike, anakaa na wanawake wanawake muda mwingi, chapa bakora, na vavaa vipochi vikoba, anajichorachora midomoni, puani, wapi na wapi, anatembea kwa madaha, maringo, chapa bakora. Na usikubali pia mkeo akamvalisha mwanao wa kiume magauni ya kike, vinguo vya kike, akamchorachora kama mwanamke. Usikubali hiyo, ni hatari. Dozi ya nne, mmezeshe mwanao wa kiume sumu ya kuchukia kuguswa hata kidogo na mwanaume mwenzake. Mwanaume atakayemgusa amwakie, wazichape, wazidunde vizuri tu. Naam, mmezeshe mwanao wa kiume, mmezeshe sumu ya kuchukia kuguswa hata kidogo na mwanaume mwenzie, hasa yale maeneo nyeti. Mwambie mwanaume atakayemgusa amwakie, awe mkali, na ikibidi asipomuelewa wazichape kisawasawa. Ni heri ukamuuguze mwanao amepasuliwa pua, amevunjwa kidole na sikuletewa shoga nyumbani. Dozi ya tano, mpige marufuku mtoto wako wa kiume kupaka mafuta yenye picha ya kike. Naam, mpige marufuku mtoto wako wa kiume kupaka mafuta yenye picha ya kike. Mlishe sumu kuchukia tabia ya kuwa na mafuta tofauti tofauti, mafuta ya kucha, mafuta ya nywele, mafuta ya ngozi, uso na poda kwa mbali. Mwambie ikiwezekana hapake hata mafuta ya koria ya kupikia tu. Naam, mfundishe mwanao, mmezeshe sumu achukie tabia ya kuwa na mafuta mengi. Inakuwaje mtoto wa kiume na mafuta kibao, mafuta 10, mara mafuta ya kucha, mafuta ya nywele, mafuta ya ngozi, mafuta ya uso, awe na poda? Mwambie marufuku. Mtoto wa kiume ana mafuta aina moja tu, tena yako na chapa ya kiume. Mwambie akikosa mafuta apake hata mafuta ya kura tu ya korie. Binafsi nakumbuka wakati nikiwa mdogo nyumbani, kuna time mambo ya kuwa poa, unaamka asubuhi, mafuta ya kupaka hayapo, yameisha, inabidi uende shule na mafuta hakuna. Unamwambia baba, baba anakuambia nenda hivyo hivyo. Mwanaume unajiongeza, unaingia jikoni, chukua kikopo cha mafuta ya kula kupikia, unapaka miguuni, unapaka usoni, unasepa freshi tu. Leo hii mtoto wa kiume apakae mafuta ya kula, subutu! Ni kwa sababu tumewajenga hivyo. Dozi ya sita, mfundishe mtoto wako wa kiume kuwa ngangari. Mfundishe mtoto wako wa kiume kutolia akianguka na kuumia. Hata maji ya kuoga mwambie kwamba wanaume wanaoga maji ya baridi na wanaoga usiku tu baada ya kazi. Mtoto wa kiume si wa kuogaoga mara kwa mara. Fundishe mwanao kuwa ngangari, kuwa imara, kutolialialia hovyo. Hata maji ya kuoga mwambie wanaume wanaoga maji ya baridi, tena wanaoga baada ya kazi ngumu, baada ya kufanya kazi, si kuogaoga tu bila sababu za msingi. Lakini asiwe mchafu. Sikwambii umfundishe awe mchafu, hapana.
Mfundishe kuwa msafi, lakini si usafi wa kupitiliza, kila mara kuogaoga. Hayo ni mambo ya kike. Dozi ya 7, mlishe sumu mwanao wa kiume ya kuacha kula kula vitu. Mfundishe, mlishe sumu mwanao wa kiume aache tabia ya kula kula vitu hovyo, kupenda kula kula, hasa vitu laini laini. Ale vitu vigumu. Siku nyingine apige ugali bila mboga, agonge mahindi ya kuchoma, miwa, karanga, na akimaliza afute mdomo na kushushia na maji ya baridi, aende darasani akasome. Mtoto wa kiume afundishwe uhodari wa kustahimili njaa, afundishwe kwamba zipo nyakati kutakuwa hakuna. Fundishe kutafuna mahindi ya kuchoma, miwa, karanga, na akimaliza afute mdomo aende darasani ama aende shule. Ni ajabu kweli kweli, hivi sasa watoto wa kiume hawawezi kutafuna mahindi ya kuchoma. Mtoto wa kiume hawezi kumenya mua. Ajabu hii, mtoto wa kiume hawezi kumenya karanga na kuitafuna. Anakwambia naomba nimenyee, naomba nimenyee mua, naomba nipukuchulie muhindi. Huyu ni mtoto wa kiume. Hii ni balaa, hatari tunaileta baadaye. Dozi ya 8, mtengenezee mazingira ya kuchukia kukaa jikoni na mama yake na kupikapika. Naam, mwanao wa kiume mtengenezee mazingira ya kuchukia kukaa jikoni na mama yake na kupikapika. Mwambie hata moto asiote na dada zake, akoke moto wake pembeni nje huko aote moto peke yake. Usipende mwanao wa kiume kukaa jikoni na mama yake ama kukaa jikoni na dada zake. Ila muhimu, mfundishe ajue kupika, mfundishe ajue kujitegemea, lakini si kukaa tu jikoni na mama yake bila kazi maalum. Akiwa jikoni anafanya kazi maalum na si kukaa tu kusikiliza stori za watoto wa kike, stori za mama yake na wanawake wengine. Kwa mtoto wa kiume hii ni hatari. Dozi ya 9, mfundishe mwanao wa kiume akioga asikubali kujifutia kanga ya mama yake. Hata kujifunga kanga ya mama yake kwenda kuoga, mwambie no. Naam, hii nakumbuka baba alinifundisha hii. Baada ya kuoga akasema marufuku kujifutia kanga ya mama yako, na marufuku pia kujifunga kanga ya mama yako. Na akaniambia nikimaliza kuoga nijifutie taulo, na kama taulo hakuna nichukue shati langu lolote lile nijifutie na maisha yaendelee. Kujifutia kanga ya mama ni marufuku. Chukua hiyo pia, itamfanya ajiamini na kujiweka mbali na mambo ya kike. Akili yake itawaza tu, kama kujifutia kanga marufuku, vipi nikivaa kiatu cha kike? Vipi nikipaka poda? Dingi atanizingua huyu. Mpe mwanao dozi hiyo. Dozi ya 10, mlishe sumu mwanao wa kiume popote anapokwenda, asikubali kulala na wageni wa kiume, na achane na tabia za kuomba anunuliwe nguo za kulalia. Naam, mlishe sumu mwanao popote anapokwenda, asikubali kulala na wageni wa kiume, na pia mwambie aache tabia za kuomba kununuliwa nguo za kulalia. Leo hii ni ajabu kweli kweli, mtoto wa kiume anapambana apate nguo ya kulalia. Kama nguo ya kulalia hakuna, hawezi kulala. Mfundishe, mwambie mwanaume popote kambi, mwanaume analala tu na jinsi, shati, vyote vile. Mfundishe kujipambania. Dozi ya 11, mwambie mtoto wako wa kiume akiitwa majina ya kubebishwa na kukumbatiwa kumbatiwa akatae. Mwambie yeye sio baby boy, mwambie yeye ni mwanaume. Miaka ya zamani sisi tulifundishwa hivyo tukiwa shuleni, tulifundishwa kujiita wanaume. Hivyo nakusii baba wa familia, mzee mwenzangu, mwambie mtoto wako wa kiume akiitwa majina ya kubebishwa bebishwa ama kukumbatiwa kumbatiwa, mwambie akatae. Mwambie yeye sio baby boy, mwambie yeye ni mwanaume. Dozi ya 12, mwambie mtoto wako wa kiume marufuku kudeka. Akipigwa asilie, akaze meno. Akirejea nyumbani analia, mchape ili anyamaze. Naam, Mwambie mtoto wako wa kiume marufuku kudekadeka, akipigwa asilie, akaze meno, akirejea nyumbani analia, mchape ili anyamaze. Then baada ya hapo mwambie kulikoni walialia hovyo, nini kimekukuta? Baada ya hapo chukua hatua. Nikupe kisa kimoja. Wakati mimi nasoma nikiwa shule ya msingi, nimeanza darasa la kwanza tu. Siku ya kwanza tu nimeenda shule, kama ujuavyo wageni, basi mwanafunzi mwenzangu akanipiga. Nikarejea nyumbani huku nikilia, nikitaka baba aende shule kunisaidia kunitetea. Kufika nyumbani huku nalia bila kuuliza, baba akaanza kunichapa tena, akaniongezea, kisha akaniuliza walia nini, imekuwaje? Nikamwambia nimepigwa shule. Na nani? Amenipiga mwanafunzi mwenzangu. Ilikuwaje? Tumegombana tu. Akaniambia sasa walia nini? Ukipigwa na wewe pigana, gangamala. Na kama hauwezi kumpiga aliyekuchokoza, anayekupiga zako, kimbia, usikae. Kama unaweza pambana. Nakumbuka hayo maneno ya baba tangu siku hiyo. Sikuwa na nguvu shuleni, sikuwa na uwezo kupambana, hivyo niliepuka ugomvi. Lakini yeyote ambaye angenivagavaga na mudu, nami ningezipanga kuzichapa. Hili nifanye nisome vizuri, na yote kwa yote, kwa kuwa nilifunzwa utii, adabu, kila mara niliepuka ugomvi. Palipo na ugomvi niliondoka, palipo na ugomvi nilikimbia. Aliyeendelea kunishikashika sharubu hovyo, nami pia nilimvagaa hivyo hivyo. Na hiyo ndio tabia yangu mpaka hii leo. Sipendi ugomvi, siwezi ugomvi, penye magomvi nakimbia. Ila ukifanya kunizoea zoea sana kwamba unanimudu, basi nami nitakuonyesha. Hivyo napaswa kuwa mtoto wa kiume, kuepuka ugomvi, kuepuka fujo. Lakini mambo yanapoenda kuwa magumu, lazima asimame mwenyewe kupambana na si kulialia ama kudekadeka. Hiyo ni dozi ya 12 ambayo nakumbuka baba yangu Fredi Kamala alinipa nikiwa mdogo kabisa, miaka 6, nikianza darasa la kwanza. Dozi ya 13, ukimkuta mtoto wako wa kiume jikoni analambaramba vyombo, mpige. Kusugua sugua masufuria jikoni, kulambaramba vyombo, hayo ni mambo ya kike. Kwa mtoto wa kiume mwisho wake ni mbaya. Dozi ya 14, mtoto wako wa kiume akivaa suruali inayobana, alafu fupi, alafu iko mlegezo, mpige bakora nyingi mno. Yote hiyo mwisho wake ni mbaya. Kuvaa suruali ya kubana kwa mwanao wa kiume, suruali fupi, alafu kaipiga mlegezo, mwisho wake ni mbaya. Dozi ya 15, mpe mtoto wako wa kiume pocket money na usimuulize aliitumia kufanya nini. Kikubwa mfundishe kwamba mwanaume halisi ulipa bili, halipiwi bili. Naam, kama waweza mpe mwanao wa kiume hela ya shule, mpe pocket money, na wala usimuulize ameitumia vipi, amenunua bagia, kanunua juisi, kitumbua, ni yeye hiyo. Lakini kikubwa mfundishe kwamba mwanaume halisi ulipa bili yake mwenyewe. Mwanaume halipiwi bili. Mwambie siku zote popote ajilipie mwenyewe, na kama hana akaushe tu. Mwambie mtoto wa kiume kulipiwa lipiwa bili ni mbaya, mwisho wake ni mbaya. Dozi ya 16, mtoto wako wa kiume akianza kutumia maneno kama jamoni, thatha na kuongea huku anabanabana pua, huku sauti anabana, mpe mboko za kutosha. Naam, yako baadhi ya maneno mwanao wa kiume akianza kuyaongea, tasikia jamoni, thatha, anaongea huku anabanabana pua, mpe mboko za kutosha mno, mwambie hayo ni mambo ya kike. Dozi ya 17, mtoto wako wa kiume akianza kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzake, mpige ise. Naam, mwanao wa kiume akianza kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzie, mpige, piga kweli, hiyo ni mbaya. Iweje mwanaume ufuatilie maisha ya mwanaume mwenzio? Mtoto wa kiume ufuatilie maisha ya mtoto wa kiume mwenzio, hii ni hatari. Dozi ya 18. Mtoto wa kiume kulialia afanyiwe birthday kama dada zake, hapana. Akililia mpige. Ukiona ameandika my birthday is loading, mpe viboko. Naam, mtoto wa kiume anapokuwa mdogo mfanyie birthday. Unajiweza kiuchumi, mfanyie. Miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, whatever, mfanyie. Lakini ikishindikana, acha usimfanyie. Akilialia anataka afanyiwe birthday, msipomfanyia analia, anasusa, chapa viboko vingi. Mara anaandika my birthday is loading, mpe viboko. Mtoto wa kiume si njema kufanyafanya birthday, hayo ni mambo ya kike. Ukimzoesha kufanyafanya hivyo ni hatari. Najua wajua, leo hii mijini na sehemu mbalimbali mashoga wanafanya birthday huko, birthday party za nguvu wanafanya wao na mashoga wenzao. Mwambie mtoto wa kiume marufuku kufanyafanya birthday. Umri wa kufanya birthday una ukomo kwa mwanaume. Time ikifika mwanaume, mambo ya birthday achana nayo, ni mambo ya kike hayo. Fika miaka 15, 14, birthday ya nini wewe? Focus mbele, focus kujenga imani yako. Mambo ya birthday ni ya wanawake. Najua wanaume wengine nitakuwa nimewakwaza, lakini ukweli niwaambie tu. Dozi ya 19. Ukiona mtoto wako wa kiume anaangalia tamthilia badala ya mpira, miereka, mbio za magari na taarifa ya habari, mpe makofi ya mgongoni. Ukiona mtoto wako wa kiume anapenda sana tamthilia, michezo hii ya kuigiza igiza, hapendi mpira, hapendi miereka, hapendi mbio za magari, hapendi kuangalia taarifa ya habari, mpe makofi ya mgongoni. Dozi ya 20. Ukiona mtoto wako wa kiume kitu kidogo tu anacheka mpaka anakaa chini, mpe mabanzi. Naam, ukiona mtoto wako wa kiume kitu kidogo tu anacheka mpaka anakaa chini, mpe mabanzi. Lakini akiwa mtu wa kususa, kuzirazira pia mtandike pia. Mwanao wa kiume akiwa mtu wa kususa, kuzirazira hovyo, mchape viboko vingi. Mwambie mwanaume hasusi, mwanaume haziri, mwanaume anakaza. Leo hii utaona mtoto wa kiume anasusa, mtoto wa kiume anazira, mtoto wa kiume kidogo tu anacheka mpaka anakaa chini, anacheka mpaka machozi. Mtoto wa kiume, hiyo ni hatari. Akifanya hivyo, mtandike mabanzi ya mgongo. Dozi ya 21. Ukiona mwanao wa kiume anacheza muziki kwa kuzungusha kiuno, kwa kuzungusha mauno kama vile feni, na huku akiinua vidole juu na ulimi ametoa nje, mpe fimbo nyingi. Naam, ukiona mwanao wa kiume anacheza muziki huku akizungusha mauno kama feni na kuinua vidole juu na kutoa ulimi nje, mpe fimbo nyingi mno. Inakuwaje mtoto wa kiume acheze muziki anazungusha mauno kama feni, vidole juu, ulimi nje? Hiyo ni hatari. Mpe bakora nyingi. Dozi ya 22. Marufuku mtoto wa kiume kukaa geti kali. Mfundishe ubabe, mwambie mwanaume halisi hashindi nyumbani, anashinda kazini. Mpe kazi za kufanya mwanao, mpe kazi za kufanya nje ya nyumbani. Mtoto wako wa kiume usipende kumweka geti kali muda wote ndani tu, ndani tu. Mfundishe ubabe, mwambie mwanaume halisi hashindi nyumbani, anashinda kazini. Mpe kazi za kufanya nje ya nyumbani, aende shambani, dukani, kwenye biashara, popote pale. Asikaekae nyumbani muda wote ndani tu, ndani tu. Mtoto wa kiume hapaswi kuwa geti kali. Mfundishe ubabe, mfundishe ajue dunia ikoje, mpe kazi. Nakumbuka nikiwa mdogo, siku za weekend siendi shule ama likizo, sikai tu nyumbani hovyo hovyo. Baba alinipa kazi za kufanya kila siku, kwenda shamba, kujenga banda la kuku, kufanya kazi za hapa na pale, nisikaekae tu hovyo, kunituma sehemu fulani, sehemu ya mbali, naenda nafanya hiki na kile.
Lengo nijue kufanya kazi, nijue dunia ilivyo, nijichanganye pia na siku nifungia ndani wakati wote. Dozi ya 23. Ukisikia mtoto wako wa kiume analalamika kwamba watoto wa kike wanamuombaomba hela, mtandike, alafu mwambie mtoto wa kike lazima atunzwe. Naam, ukisikia mtoto wako wa kiume analalamika kwamba watoto wa kike wanamuombaomba hela, mtandike, alafu mwambie kwamba mtoto wa kike lazima atunzwe. Dozi ya mwisho ya 24. Ukiona mtoto wako wa kiume anawaomba hela wa dada, mtandike sana, ikiwezekana siku hiyo hiyo alale na njaa. Naam, ukiona mtoto wako wa kiume anaombaomba hela wa dada, anaombaomba hela wanawake ama wanaume wenzie, mtandike sana, na siku hiyo ikibidi alale na njaa. Bila shaka umepata pata mawili matatu, umeambuambua leo chakula cha ubongo. Nimekusogezea dozi 24. Kama ukizitumia zitakwenda kusaidia jamii yako. Nikwambie tu, jaribu dozi hizi uone kama haujasaidia jamii kwa kutuongezea wanaume wa nguvu. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.